Naomba nimkaribishe Hussein Bashe kwa salamu fupi. Karibu.
Mmemuona, mmemuona.
Nyosha mkono kama wewe umemwelewa Dr. Samia na ni mkulima wa kahawa na umeiona bei na miche unapewa kwa ruzuku na Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgombea, leo umekuja kuomba ridhaa kwa wananchi wa Karagwe. Miaka 4 iliyopita na wilaya hii na wilaya ya Kyerwa, ukiongelea kahawa katika mkoa wa Kagera unaongelea Karagwe na Kyerwa. Miaka 4 iliyopita wilaya hizi mbili zilikuwa zinazalisha jumla ya tani 10,000 tu ya kahawa, na bei ya mkulima ilikuwa kati ya shilingi 700 mpaka 1200, na mkulima huyu alikuwa na makato 47, na makato hayo kulikuwa kuna makato yanaitwa ya viburudisho, yaani anauza halafu makato yanamsururu mpaka makato yanaitwa ya kiburudisho wanayopewa viongozi. Ukatupa maelekezo, tukaja kufanya mkutano hapa hapa Karagwe, na ndugu yangu Bashungwa hali yake ilikuwa mbaya sana, wananchi walikuwa hawataki kumsikia wala kumwona. Kilio kikubwa ilikuwa ni kahawa yao. Ukatupa maelekezo, tukaja kukaa na wakulima hapa na wananchi, tukafuta tozo zote kwa maelekezo yako, tukabadili mfumo wa kuuza kahawa. Kuna biashara inaitwa butura. Mkulima analima alafu kuna mtu anampa hela ananunua maua, havuni mkulima. Ikapigwa marufuku biashara ya butura. Leo wilaya hizi mbili zinazalisha tani 25,000 ya kahawa na bei ya mkulima imefika wastani usiopungua shilingi 5,000. Leo tena mkulima haendi kumsubiri mfanyabiashara wa butura, unampa miche bure. Kwa mwaka huu serikali unayoiongoza katika kipindi cha miaka 4 imegawa jumla ya miche milioni 20 kwa wakulima bure. Hapa ukiwauliza hawa wananchi wanataka nini, watakwambia wanataka miche. Na sasa Kagera imeanza kung'oa miti ya pine, inapanda kahawa, kwa sababu anautunza mpine kwa miaka 10, anaambulia shilingi 10,000 ambayo ni sawasawa na kilo 2 ya kahawa. Haya ndiyo mabadiliko uliyoyafanya kwa hawa wananchi, na wanaelewa ulichokifanya, na tarehe 29 wataenda kukuchagua. Ndugu mgombea, hapa Kagera mwaka 1960 viongozi watatu wa dini, Kadino Rugambwa, Askofu Kibira na Sheikh Katura, walibuni wazo la bonde la Mtongono ambalo linahudumia kuanzia Bukoba vijijini kuja Misenyi, wilaya zote hizo. Bonde hilo lilibaki kwenye makabrasha. Mpango wa maendeleo wa kwanza wa nchi hii ukaliweka bonde hilo kwenye mpango. Umeamua wewe na serikali yako itatumia jumla ya shilingi bilioni 500 kukamilisha ujenzi wa bonde hilo. Bonde la Mtongono ndiyo maisha ya wananchi wa wilaya zaidi ya 4 katika mkoa huu. Ndugu mgombea, hawa wananchi wa Kagera na hasa wilaya ya Karagwe na Kyerwa, amesema hapa mdogo wangu Nsekela, wanahitaji kituo cha biashara. ASDP1 iliweka masoko matatu katika mkoa wa Kagera. Soko moja liko Ngara, masoko mawili yako Kyerwa. Hivi sasa tunavyoongea, wakandarasi wako saiti kwa ajili ya kuyajenga masoko hayo ambayo yalikwama kwa zaidi ya miaka 15 katika nchi yetu. Ndugu zangu, wakulima wa kahawa, sio Kagera tu, Kagera, Ruvuma, Mbozi, mwaka 2021-22 Mapato ya kahawa katika nchi hii ya kuuza nje yalikuwa dola milioni 111. Leo ni dola milioni 338. Hizi ni hatua ulizozichukua katika kipindi cha miaka minne. Hawa wananchi tarehe 29 wa Kagera na maeneo mengine ya kahawa wanaenda kukuchagua kwa sababu umekifufua chama chao cha KDCU hapa Kagera. Uliwakamata wahalifu wote, serikali ikawaweka ndani. Kuna watu waliokuwa wanafaidika, walijenga magesti na hoteli kwa nguvu za wakulima hapa. Leo chama cha KDCU mwaka huu peke yake kimechukua mkopo kutoka benki bilioni 25, kimenunua kahawa za wakulima kwa thamani ya bilioni 32 na kimeuza nje kwa bilioni 37. Chama cha ushirika cha KDCU. Mheshimiwa mgombea, vivyo hivyo kwa chama cha KCU ambacho kinahudumia wilaya ya Muleba, Misenyi na wilaya ya Bukoba vijijini. Ndivyo hatua ulizochukua. Katika kipindi cha miaka mitano ijayo, kwenye ilani umewaahidi hawa watu na wao wanaenda kukuchagua kwa sababu unaenda kuifufua Tanica. Kihistoria Afrika nzima kuna viwanda 7 tu vya instant coffee. Kimojawapo ni kiwanda kinachomilikiwa na ushirika kinachoitwa Tanica Coffee ambacho alikiasisi baba wa taifa. Umetoa fedha za kufanya feasibility study ili kubadilisha teknolojia iliyoko pale, na kwenye ilani ya kitaifa umeweka maelekezo kwamba wakikuchagua tarehe 29 unaenda kuifufua Tanica na kuifanya Tanica kurudi katika hadhi yake ambayo ilikuwa nayo miaka ya 60 na 70. Wakulima hawa unawapa ruzuku ya miche bure. Miche ni bure. Wazalishaji ni vijana na kina mama. Wakulima hawa unawapa mbegu, unawapa mbolea kwa ruzuku. Na sasa Kagera imeanza kutumia mbolea za viwandani katika mazao yao. Lakini hujaishia hapo. Kituo cha utafiti cha Maruku ambacho kilikuwa kimekufa kabisa, umetoa fedha, sasa hivi inajengwa tissue culture kubwa kwa ajili ya kuzalisha miche ya migomba, kuondoa tatizo la unyaufu ambalo limekuwa likiwakabili wananchi hawa, na mkandarasi yuko site. Haukutaka wananchi wa Kagera waseme sisi wazalishaji wa kahawa alafu bodi ya kahawa iko Kilimanjaro. Umetoa maelekezo, bodi ya kahawa inajenga makao yake, ofisi yake kubwa ya kanda hapa Kagera, inaweka kituo cha Center of Excellence hapa Kagera, na ulivyoshiriki mkutano wa kahawa wa Afrika wa G25, kituo cha utafiti cha kahawa cha Afrika kinajengwa Tanzania kwa sababu ya ushawishi wako. Leo hii hawa wananchi hawakati tena mibuni, Mheshimiwa mgombea, kwa sababu umebadili mfumo wa pembejeo, umebadili mfumo wa uuzaji. Sasa hivi wakulima wanapeleka kahawa ghalani, wanaingiza kwenye mnada, wanakaa wanaangalia kwenye TV, je, bei tunayotaka imefika? Wakikataa, mnada unarudiwa siku ya pili, kwa sababu wao ndio wana haki juu ya zao lao. Hizi ni hatua ambazo umechukua katika kipindi cha miaka 4 ijayo. Mheshimiwa mgombea, Chama cha Mapinduzi kinakuleta mbele ya wananchi wa Kagera na Watanzania wengine, sio kwa stori, kwa sababu umegusa maisha yao, umefanya mabadiliko katika uchumi wao na kuhakikisha kuwa wanapata fedha. Nione mikono ya wakulima ambao wanataka miche ya bure iendelee, mbolea za ruzuku ziendelee, usimamizi wa bei ya kahawa uendelee, wanyooshe mkono na tuwape pamoja sisi wakulima wa kahawa wa Karagwe. Na mnifuatishe ninachosema. Sisi wakulima wa kahawa wa Karagwe, Tunaahidi mbele ya mgombea na mbele ya Mwenyezi Mungu, kama alivyotulinda sisi katika zao letu, na sisi tarehe 29 yeye pamoja na mbunge wabunge wa mkoa wa Kagera na madiwani tunaenda kuwalinda kwa kuwapigia kura siku ya tarehe 29. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.